Haki ni mengi, lakini Bwana umponya nao yote. Uhifadhi mifupa yake yote, au kuvunjika hata mmoja. Uovu hautamwinua asiye haki, nao wamchukiao mwenye haki watahukumiwa. Bwana huzikomboa nafsi za watumishi wake, wala hawatahukumiwa wote wamkimbiliao. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Natamani ujifunze mambo makubwa matatu kulingana na somo la leo asubuhi. La kwanza, Mungu yuko tayari kukuondolea tabu zako zote. Kwa jipange. Mkubwa wangu mmoja tunafanya kazi sehemu fulani, anapenda kusema hivi, kuwa makini na maombi yako. Na tena, kuwa makini na kwa sababu yanaweza kujibiwa. Kwa usijiombee ovyo ovyo tu. Kwa sababu nitakapojibiwa, nakumbuka siku moja niliomba kwa ajili ya mtu mmoja alikuwa ananisumbua sana. Roho fulani ilikuwa imemwingia ndani mwake, akaamua kunishughulikia. Na mimi nikaenda kwenye kitabu cha Zaburi 109 nikapambana naye kwenye ulimwengu wa roho. Jinsi alivyopigwa nikaanza kulia mimi. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nadhani naomba mzaha, Mungu akanipa. Sasa inakuwaje? Wewe unaomba nyumba leo, Mungu anakupa. Unaomba watoto leo, Mungu anakupa. Unaomba mume leo, Mungu anakupa. Unaomba kitu fulani, sasa akikupa uko tayari? Kwa unapoomba kwa sababu Mungu anapojibu maombi yako uko tayari kupokea. Bwana Yesu asifiwe. La pili, somo ambalo ni la msingi sana, anasema kwamba wewe ambao umeokoka leo, usimeacha kitanda. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni mwenye haki, moyo wako umempenda nani? Mungu. Anasema wewe uliamua hivyo. Anasema hakuna kitu chema. Chema maana yake nini? Afya. Chema maana yake nini? Mahitaji yako. Chema maana yake nini? Maisha yako ya ulinzi wa kiroho. Anasema hutahitaji kitu chochote chema. Cha msingi, naomba nisikize kwa makini, subira. Watu wengi hawana subira. Wanataka wampigie Mungu kama simu. Halo, Mungu ndio. Nataka kesho mchele kilo 5. Forget about it. Bwana Yesu asifiwe. Sahau. Mungu anahitaji uvumilivu kila siku asubuhi, baba baba, kila siku asubuhi, baba baba. Usichoke, muomba Mungu achoki. Na midomo yako anasema ilinde midomo yako. Anasema ilinde. Sio kutoka kwenye maombi. Vipi unaendeleaje? I say, ndio wa kwanza kupiga stori za mambo ambayo sio ulichokiomba. Natamani ujenge msingi wa kuweza kuotelea, kuwasha moto ambao unawaka kizinga kizinga taratibu taratibu mpaka unakuwa moto mkubwa, na baadaye hakuna mtu anaweza kuugusa. Ndicho Mungu anachokitaka. Jambo la mwisho, maandiko yanasema Mungu huwatuma malaika Bosakaria Bosha. Jana nilikuwa naendesha gari natoka Arusha na ghafla akatokea ng'ombe 30, niko spidi ya 120, nikajua ngoma imeliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nikaona hao ng'ombe wametoka barabarani na watu wanacheka pembeni, wale wajinga sana wale walikuwa wanachunga chunga niliochunga sana, lakini Mungu niliwasamehe. Bwana Yesu asifiwe. Hao hapo nikasema hii ngoma nakula nayo, lakini sijui kilichotokea. Nilipona. Kulitokea nafasi, ng'ombe kushoto kulia, mimi nikapita katikati. Bwana Yesu asifiwe. Nina maana gani? Mungu anatulinda, sio sisi. Sehemu fulani nilikuwa nimesinzia kidogo, nikashangaa niko pembeni ya barabara. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kukwambia kwamba yani wewe unatakiwa baada ya kuwa umeomba, ndio maana mimi naomba nikwambie wazi, wala sikufichi. Mtu ambaye ana matatizo na haji kuomba asubuhi, mimi namwangalia tu. Bwana Yesu asifiwe. Najua ngoma hii haitoki, kwa sababu kwenye maombi ya asubuhi ndio kwenye moto. Mimi mwenyewe ujanja wangu wote huu siwezi kutoka kama niko nyumbani sijaomba asubuhi. Ibada ya asubuhi kwangu ni moto. Ukristo ni maombi. Ukristo sio kitu kinachodanganya mtu. Na hatuji kwa pasherisho, tunakuja kwa sababu ndio nguvu yetu, yaani ujanja wetu huko hapo. Au wamchao Bwana, unapotoka hapa kuna malaika wamekuzunguka. Kuna mishale ya uovu inakuja na shangaa inakutana na moto. Kuna vita ambapo Mungu anapigana kabla hata hujavianza. Kwa kujua hiyo, asubuhi ya leo ninaomba tuimbe wimbo mmoja, alafu twende pamoja tukamshukuru Mungu kwa ajili ya siku njema, kwa sababu yeye ni mwema. Hakuna, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna kokote. Inua mikono yako. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna popote, Hakuna, hakuna mwenye ishara kubwa kama wewe. Hakuna, hakuna Mungu kama wewe, hakuna, hakuna popote. Baba, tunakushukuru tena asubuhi ya leo. Rapo sakaria robo shekaria base. Asante kwa ajili ya jeshi kubwa la malaika ambao lituzingira tulipomelala. Asante kutupa kibali tena cha kuiona siku ya utukufu, siku ya baraka, siku ya ushindi ambao Bwana umeiandaa mbele yetu katika jina la Yesu. Tunakushukuru kwa ajili ya ulinzi wako Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya neema yako Bwana. Tunakushukuru kwa ajili ya damu ya Yesu. Tunakushukuru kwa kibali kutupa neema ya kuingia katika nyumba yako kuja kukuabudu. Tunakutukuza Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana. Wewe ni Bwana usiyebadilika. Pokea sifa na shukrani siku ya leo. Asante kwa asubuhi, asante kwa kibali Bwana, asante kwa malaika ambao Baba umetulinda tulipokuwa tumelala na hata tumeamka leo asubuhi Bwana. Tunakushukuru sana. Asante tumesafiri tumerudi. Asante kwa mkono wako wenye nguvu. Asante kwa damu ya Yesu Kristo. Tunakuabudu Bwana wa mabwana. Rako bakariendoroboshe. Asante kutupa neema, asante kutufanya marafiki zako katika jina la Yesu. Amen. Haleluya. Ninakuomba katika jina la Yesu, Zaburi ya 34 tembea nayo wiki hii. Tembea nayo. Alafu mwambie Baba, hapa naomba Mungu, hapa naomba. Yaani tulia na Mungu vizuri. Zaburi ya ngapi? 34 katika jina la Yesu. Tuketi. Hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Hapana mpozi kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Oh Yesu Bwana, Yesu ajua Baba, hawe anaweza, oh anaweza. Hapana, hapana, hapana kama oh yupeke yupeke Bwana, oh yupeke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo ninatamani tuangalie somo ambalo linagusa maisha yako ya msingi. Ninatamani Biblia inasema kwamba Mungu huwajibu wanyenyekevu. Tunaposoma somo usiruhusu akili yako ikama. Ukiona mawazo yanakuja, mimi nafanya hivi, labda nikufundishe na wewe akili. Ukiona unafanya kitu ambacho unatakiwa kukifanya, hata kuna mawazo yanakuja, usiache. Yaambie wewe mawazo, sikiliza, katika jina la Yesu, moto wa Mungu ukuangamize. Naomba nikwambie, dakika 5 yale mawazo yameondoka. Mawazo yote mabaya yakija tu kichwani, papo yanakuja kama upepo, yanaingia. Ukiona yanaingia, sijui kale ka ugonjwa kanarudi tena. Amua kupambana na yale mawazo, kwa sababu vita vyetu viko kwenye mawazo. Ukipiga vizuri, Mungu ni mwema. Kwa natamani ili somo ulisikie kwa umakini, yaani fungua akili yako, utapokea, ili unapoenda kuomba maombi yakawe na nini, nguvu, ili usipoteze muda asubuhi, ili saa 12 na kabaridi ka Dodoma. Naomba nikwambie, usipoteze muda nyumbani mwa Bwana. Amua kusikiliza kwa umakini mkubwa, na hapo utakapopona katika jina la Yesu. Haleluya. Somo la leo linaitwa nguvu ya kumiliki, kupokea nguvu ya kumiliki au nguvu ya kumiliki, na nitasoma baadhi ya mistari kwa ajili. Ngoja nikwambie kitu tunachokifanya. Unajua, unatakiwa uelewe jambo moja. Leo nikisoma shule nikamaliza degree ya kwanza, labda ya pili, kinachothibitisha kwamba nimemaliza degree sio sura yangu, sio tai, sio viatu nilivyovaa, ni nini? Cheti. Inaeleweka? Kwa mtu akiniona ananiona wa kawaida, lakini napochukua cheti changu na kumuonyesha anagundua, ala, kumbe huyu mtu yuko hivi.
Kwa nini? Kwa sababu cheti kinakupa sifa. Maana yangu ni nini? Unaweza kusikia ahadi za Mungu, Mungu akasema jambo fulani linatokea, mpaka utakapoamua kulichukua kwa imani na kulisimamia ndipo litatokea. Biblia kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 ambao napenda kusoma siku zote, lakini leo napenda usome, usilizoe neno la Mungu. Amua kulichukulia kwa namna ya tofauti, useme hili nalijua neno la Mungu watumie. Hata nikianza kusoma Mwanzo 1 leo, Mungu ananipa mafunuo mapya. Haleluya. Kwa usimzoee Mungu. Mungu azoeleki. Mungu azoeleki. Hakuna anaweza kumzoea Mungu. Mungu hana urafiki na mtu. Rafiki yetu ni Yesu. Mungu ni Baba, na yeye mwenyewe anamuita Baba. Mtu anakuambia mimi Mungu ni rafiki yangu, wewe ana matatizo makubwa. Ila Yesu Kristo mwana wa Mungu ndiye rafiki yetu. Mungu anabaki kuwa Baba. Yesu akutuambia semeni rafiki yetu aliye mbinguni, wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana urafiki. Mungu anabaki kuwa Mungu basi, na anabaki kuwa hivyo. Anatisha, anaogopesha, ana uwezo, ana mamlaka, na ndio mjue hivyo. Ukimjua kwa namna itakusaidia. Lakini tunaye rafiki mwema ambaye anaitwa nani? Yesu Kristo. Mwanzo 1:26 anasema Mungu akasema, tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akawatawale samaki wa baharini, akawatawale. Nguvu ya kumiliki. Samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Wewe umeumbwa kama mtawala. Wewe sio mtu ambaye umeumbwa kama mtu ambaye unatakiwa tu uishi. No, Mungu amekuita kama mtawala. Sasa unawezaje kutawala? Unahitaji cheti. Cheti hicho nakipataje? Nataka nikuonyeshe sasa. Twende taratibu. Kwa sababu nimekuambia kwamba unaweza ukasoma shule, ukamaliza kidato cha 4, ukamaliza darasa la 7, kama huna cheti watu hawawezi kuamini kama umesoma. Ndio maana tunasisitiza wakati mwingine hata ubatizo watu wanapofanya kanisani, hicho cheti cha ubatizo kuna watu kimewasaidia sehemu nyingi sana. Ni cheti cha kawaida, lakini naomba nikwambie watu wanajua umetokea sehemu fulani, hata katika kujiandikisha katika mambo mbalimbali. Kwa jitahidi uweze kuwa na cheti. Kwa wanaposema cheti ni kitu kinachokupa ishara. Kwa tuangalie, Mungu amesema tumfanye mtu kwa mfano wetu, huyu mtu akatawale ndege wa angani, wanyama wa baharini na vyote tulivyo, akamiliki. Kutawala maana yake kumiliki. Sasa unawezaje kumiliki? Kitabu cha Mwanzo sura ya 28, na ninapenda kuweza kuisoma kuanzia mstari wa kwanza na kisha mstari wa 7. Nitasoma katika jina la Yesu. Ili uweze kumiliki, anasema itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kufanya maagizo yake yote nikuagizavyo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote duniani. Mstari wa 7 anasema Bwana atawafanya adui zako. Kinachokufanya ushindwe kumiliki ni adui. Adui ni umaskini. Naomba nikwambie, hakuna adui mbaya duniani kama umaskini. Kwa sababu kwa umaskini mtu anaweza kuiba, mtu anaweza kufanya mambo ya aibu. Kwa umaskini mtu anaweza kuongea uongo. Umaskini ni mbaya, asikudanganye mtu, na usipende umaskini. Anasema adui wa pili ni ujinga, kutomjua Mungu, kutosoma neno, kutojua siri za Mungu ni adui mkubwa. Lakini adui wa tatu ni maradhi. Hao wote ni maadui. Ndio maana Yohana sura ya 3, Yohana wa 3 sura ya kwanza mstari wa 2 anasema, mpenzi, napenda ufanikiwe katika mambo yote kifedha, umaskini hakuna, na kuwa na afya yako, hamna maradhi, kama roho yako ifanikiwavyo kupigana vita vya kiroho na kumshinda shetani. Kwa hiyo maadui. Anasema hivi mstari wa 7, unapokuwa na umaskini, unapokuwa ni mjinga. Mjinga maana yake ni mtu ambaye hajielewi, lipo lipo tu, anakuja asubuhi kwenye maombi amelala usingizi, anakuja asubuhi kwenye maombi amepoteza muda wake, baada ya kulala kitandani anakuja kulala kanisani. Huyo ni mjinga, amekosa akili kichwani, ana matatizo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ujue umekuja kwenye vita na lazima upambane. Kwa hiyo roho ya ujinga lazima uikatae ili uweze kupambana. Chukua ule muda mfupi, pambana vita vizuri vya kiroho mpaka adui ajue kwamba kuna mtu yupo kanisani sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe. Anasema mstari wa 7, Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako. Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia. Adui wa umaskini anapokuja, anapokuona umesimama kwenye maombi, nikwambia siku moja, simama katika mlima huu miezi mitatu, yani hapa kila siku asubuhi upo hapa miezi mitatu mfululizo, alafu uone matokeo yake, na uwe serious na Mungu, kwa sababu mtu anaweza kuja kanisani hapa amelala usingizi toka gari anaanza tuombe, mama. Wewe mpendwa katika Bwana, you are wasting your time, unapoteza muda wako. Usifanye ujinga hivyo. Amka, usiwe lijinga. Shetani anakucheka, anakuona mpuzi wa mwisho. Umekuja kwenye vita, kwenye vita sio lele mama. Amua kusimama kweli miezi mitatu, hata umuone Mungu akifanya mambo makubwa. Anasema adui wa pili anakuja, magonjwa. Unashangaa sijui kuna uvimbe, sijui kuna maumivu ya mgongo, sijui mifupa imefanya nini. Naomba nikwambie, anakuachia. Kama sio kuondoka, Mungu atakupa majibu. Unashangaa umekutana na mtu ambaye anakupa dawa ambayo inakusaidia, kwa sababu njia za Mungu pia zote hizo. Unashangaa umeombewa, Mungu amefanya muujiza, umepona katika jina la Yesu. Na adui wa tatu ni adui ambaye anaitwa adui wa kiroho. Ulinzi wa Mungu hakuna, nguvu ya kiroho imeisha, huwezi kuomba tena, huwezi kusoma neno, upo tu. Ni adui anapambana na wewe. Sasa leo tunaenda kumtwanga adui za uso, alafu tuone kitakachosimama mbele yetu ni nini, kwa maana tumepewa mamlaka ya kumiliki. Tusimame. Yeye anaye sifa ni Yesu, yu pekee, yu pekee, ndiye aliye mnyenyekevu, yu pekee, yu pekee. Yesu Bwana, Yesu ajua shida zetu, aweza kutuongoza, hapana rafiki kama Yesu, yu pekee, yu pekee. Sema Baba, katika jina la Yesu, ninakuabudu asubuhi ya leo, ninakuhimidi na kukutukuza. Wewe unastahili heshima, unastahili sifa, unastahili utukufu. Hakuna kama wewe, katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, aina yoyote ya mapepo ya nyumba baba yangu ambayo nimeyapata kwa namna yoyote ile ya kujua au kutokujua, nguvu yoyote ya mapepo katika mwili wangu, katika damu yangu, katika akili yangu, ewe nguvu, ng'oka, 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 ng'oka kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba asubuhi ya leo, matamko yoyote yaliyosemwa na nguvu yoyote na mtu yoyote kinyume cha hatima yangu, ewe matamko, laaniwa leo, futika kwa damu ya Yesu, futika kwa damu ya Yesu. Mimi silaaniki, mimi silaaniki, mimi silaaniki katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, maana Yesu Kristo alifanyika laana kwa ajili yangu, katika jina la Yesu. Sema Baba, kwa jina la Yesu, ninaomba kupitia ibada hii upako wa kufanikiwa katika mambo yote shuka juu yangu. Shika kichwa chako, sema Baba, kupitia ibada hii ninaomba upako wa kufanikiwa katika mambo yote shuka juu yangu katika jina la Yesu. Shuka juu yangu katika jina la Yesu. Shuka juu yangu katika jina la Yesu. Baba, kwa jina la Yesu, hukunipa roho ya woga, bali roho ya ujasiri, roho ya nguvu, roho ya uweza katika jina la Yesu. Sema Baba yangu, Baba yangu, katika jina la Yesu, ninaamuru leo ile nguvu iliyoangusha ukuta wa Yeriko, ingia ndani yangu leo, angusha kila ukuta, ukuta wa maskini, ukuta wa maradhi. Shika tumbo lako, sema maradhi ya aina yoyote, ndani ya mwili huu. Ewe maradhi, ewe maradhi, sikia jina la Bwana, sikia jina la Bwana. Toka, toka, toka! Achia tumbo langu, achia mgongo wangu, achia miguu yangu, achia akili yangu, toka kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu, katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, katika jina la Yesu, aina yoyote ya maagano na maradhi na magonjwa, leo ninaamuru maagano na maradhi na magonjwa hayakufa kwa jina la Yesu, hayakufa kwa jina la Yesu, hayakufa kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba bahari yangu ya Shamu kauka leo katika jina la Yesu. Baba, naomba bahari yangu ya Shamu kauka leo kwa jina la Yesu. Ukuta wa Yeriko unaonizuia nisiende mbele, unaonizuia nisikue kiuchumi, unaonizuia nisipate afya njema, ewe ukuta, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, bomoka leo, bomoka leo, bomoka leo katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, ninaomba asubuhi ya leo, adui yoyote mahali kokote ambaye amesimama anasema ataniweza, anasema atanipiga, leo kwa jina la Yesu. Baba, umeniahidi adui zangu watakuja kwa njia moja, lakini watatawanyika kwa njia saba. Ninaamuru adui yoyote aliyekusudia mabaya juu ya maisha yangu, juu ya familia yangu, hayageuka, sambaratika kwa njia saba katika jina la Yesu, sambaratika kwa njia saba katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, katika jina la Yesu. Baba yangu, Baba yangu, katika jina la Yesu, kama nilizaliwa wakati usiokusudiwa, leo ninaomba, e Mungu wa marejesho, rejesha majira yangu, rejesha wakati wangu, rejesha utukufu wangu, rejesha baraka zangu katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu mwana wa Mungu, katika jina la Yesu, amen. Naomba uende kwenye maombi yako binafsi sasa, ongea na Mungu wako, omba kwa ajili ya maisha yako. Fanya jambo moja, unaomba Mungu akusaidie. Ombea pia kwa ajili ya kanisa, washirika wote ambao unaona na unaojua. Ombea pia kwa ajili ya taifa la Tanzania. Ingia kwenye maombi ya siku ya leo. Riga bakarendo robo zakaria na rabosha ekerebasi ndoromoshako rako bakarende rebasi ukorobo reboza makaria na rabosha baka rako bakaria na rabosa bakaremazio keria roboria na rabosha bakaria na rabosa ekaria na raboshebe karia na rabosa reka bakaria na raboshebe karia na rabosa ba reka bakaria na raboshebe karia na rabosa reka bakaria na raboshebe karia na rabosa ba reka bakaria moriente rebasi robo shabaka reka bakaria na raboshebe karia na rabosa reka bakaria na raboshebe karia na rabosa. Holy Ghost, jidhihirishe mahali hapa kwa nguvu na utukufu. Roho Mtakatifu, jidhihirishe mahali hapa kwa nguvu na utukufu. Roho Mtakatifu, jidhihirishe mahali hapa kwa nguvu na utukufu. Matendo ya miujiza na ajabu yakapate kufanyika katika jina la Yesu wa Nazareti. Matendo ya miujiza na ajabu yakapate kufanyika katika jina la Yesu wa Nazareti. Matendo ya miujiza na ajabu yapate kufanyika katika jina la Yesu wa Nazareti. Matendo ya miujiza na ajabu yapate kufanyika katika jina la Yesu wa Nazareti. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, tunaliombea kanisa lako mahali hapa. Namwombea mama yule ambaye ni mshirika Bwana, ile vita akaishinde katika jina la Yesu. Yule ambaye amekamatwa na amerudishwa nyuma, zile kamba zikatike kwa jina la Yesu. Naombea kijana yule Bwana, moto wa Mungu ukamsimamishe, Roho Mtakatifu katembee naye, Moto wa Bwana ukamtie nguvu katika jina la Yesu. Ninaombea Baba kanisa na kulichukulia lote katika damu ya Yesu. Baba, tunaomba neema, tunaomba rehema mahali hapa katika jina la Yesu. Moto wa Roho Mtakatifu katembee nasi. Ndipo tunaliweka taifa la Tanzania mikononi mwako. E Bwana, kumbuka rehema. Tunaomba utuepushe na damu kumwagika katika jina la Yesu. Ndipo tunaliweka taifa la Tanzania mikononi mwako. Mpe hekima Rais wa Tanzania ili afanye maamuzi ya busara Bwana, ukauongoze moyo wake ili lile ambalo ni kusudi lako Baba likasimame. Tunaiombea Tanzania rehema, tunaiombea Tanzania amani katika jina la Yesu. Tunaiombea Israeli amani Bwana, tunaombea taifa la Israeli amani, tunaiombea amani Israeli Bwana, tunaiombea amani Israeli Bwana. Maadui zake wakapigwe, maadui zake wakashindwe. Neema yako ikae pamoja na wale watu wako katika jina la Yesu. Baba, tunakushukuru Baba, tunakutukuza. Hakuna Mungu kama wewe. Pokea sifa na shukrani katika jina la Yesu, amen. Haleluya. Naomba pamoja tuseme sala ya Bwana. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Tupe leo riziki yetu ya kila siku, samehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie katika majaribu, bali utuepushe na yule mwovu, kwani wako ni ufalme, nguvu, utukufu hata milele. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba, shirika mtamu wa Roho Mtakatifu uwe na sote sasa na hata milele. Amen. Hakika wema na fadhili za Bwana zitanifuata mimi siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele na milele. Amen. Mungu wa mbinguni apate kuwabariki. Enendeni kwa amani ya Bwana. Amen.